Mimi nina miaka 10 tu nimeingia kwenye siasa. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye siasa mara ya kwanza niliingia Chadema. Kwa hiyo kwa CCM sio kwamba narudi, ndio mara ya kwanza naingia Chama cha Mapinduzi. Wakati tukiwa wadogo tulimuona padri mmoja anaitwa Father George Rwebangira. Wote tunamfahamu. Wa pale Rwamashonga kwa France. Na tulikuwa na Padre Agostini Marinzi. Sasa siku moja walikuwa na sherehe. Siku moja walikuwa na sherehe. Sasa Father George Rwebangira akasema, mimi wakati niko bado shule ya msingi tayari Father Augustine Marinzi alikuwa ameshaingia seminari. Sasa Father Augustine Marinzi alivyokuwa anakuja likizo, Father George anamsikia anaongea Kiingereza. Na Father George akatamani kwenda seminari kusudi aongee Kiingereza. Father George hajaenda seminari kwa sababu alitaka kuwa padri. Yeye alitaka aongee Kiingereza. Sasa mimi kuingia Chama cha Mapinduzi, kuna mtu nimeona yuko Chama cha Mapinduzi anaongea mimi ninavyotaka, kwa sababu wengi wamenieleza karibu Chama cha Mapinduzi, lakini kiwaangalia hawajui kuongea Kiingereza japo wako seminari. Sasa nawafuata kuja kufanya nini? Lakini mtu mmoja ambaye yeye kwangu ndiye Father Augustine Malinzi ni Dennis Mwila. Kwa hiyo wengi watasema ni mimi nimemleta, ni mimi nimemleta. Mimi nimemfuata mtu ambaye naona yuko seminari anajua kuongea Kiingereza. Kiingereza anachokiongea ni kwamba chama kiwatumikie wananchi, sio wananchi watumikie chama. Chama kiwatumikie wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja CCM, sinaga tabia kuuza sura, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndo lengo langu kwamba tufanye kazi, tuwakomboe wananchi wetu waache kulalamika. Na tunatakiwa tuongoze watu wetu wa Bwanja kujiletea maendeleo. Kama hakuna maendeleo, hakuna sababu ya kuwa na viongozi. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa, meza kuu wataenda na kazi nyingine. Kwa sio kwamba wakimaliza hapa biashara imekwisha, kuna kazi nyingine. Mimi nitarudi mjini, naenda TRA kukamilisha mahesabu ya biashara. Na wewe kama ulikuwa umetoka shambani, uchukue jembe uende shambani uende ukalime. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaitendea haki kata yetu. Kwa hiyo viongozi wa chama kata, mjipange. Kama mlijua mjui kupiga kwata, kwangu kuna kwata. Kabisa kabisa, kwangu kuna kwata. Nyinyi mmenikubali wenyewe na muwe tayari kufanya kazi tukawatumikie wananchi. Hamna jingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuufanye uongozi uwe ni fani. Isiwe ni jambo la kurupuka kwamba oh, na mimi nataka kuongoza. Unataka kuongoza, wewe mwenyewe unashindwa kujiongoza, unataka kuongoza wengine. Lazima uongozi tuufanye uheshimike. Uongozi tufanye ni kitu kinashikika kwamba ehe, huyu ni kiongozi. Na sasa hivi tunatakiwa tukisikia kitu tujue huyu ni diwani. Lakini kapita diwani yale yale, kapita mwenyekiti wa kijiji yale yale. Mpaka sasa hivi mwenyekiti wilaya tuna wenye viti tumeyachagua wa vitongoji wanalewa tangu asubuhi mpaka jioni. Hiyo taarifa sijui kama imeshakuletea. Hawajaleta. Mwenyekiti wa kata. Hilo ni tatizo. Wananchi wanakaa wanalalamika. Tunaenda kupata huduma kwa wenye viti wa vitongoji tunakuta wamelewa.
Kabla ya kusema mengine, nilete salamu zenu kutoka kwa katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi Bwana Dr. Bashiru Ally. Nilivyokuwa hapa alinipigia simu, mliona natoka nje, akawa anasema anafurahi sana kwa kupata habari za kuweza kumrudisha Bwana Focus katika kundi. Akasema safari iliyopita nilikuja, lakini alimanusula, ametumia neno hilo alimanusula, ikashindikana kuweza kupokea kadi yake, lakini akasema kwa sababu tumeipokea sisi ni kama yeye ameipokea.
Kwa jina naitwa Kanali Dennis Filangali Mwila, ni mkuu wa wilaya ya Misenyi miaka 4 sasa. Nimekuja Bwanja ni zaidi ya mara 20 hapa. Lakini ningependa nieleze, inawezekana mambo mengine hamyafahamu.
Kwanza kabisa wakati nafika Misenyi kulikuwa na mbio za mwenge. Nikaona mziki mzuri, napenda sana mziki mimi. Kwa hiyo jambo la kwanza nikauliza, hivi mwenye mziki huu ni nani? Wakaniambia huu mziki ni wa diwani mmoja anaitwa Focus. Yeye ni sound engineer, yupo Bwanja. Kwa hiyo mimi nikajua Focus ni Focus. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia. Lakini huo huo mziki nikaja nikaukuta tena ilikuwa siku ya kupokea mwenge, tukautumia wilayani na kuaga mwenge kimkoa. Basi ule mziki ukatuwezesha kuanza kupanda. Mwaka 2016 nilivyokuja tulikuwa watano kimkoa kwa mbio za mwenge. Mwaka 2017 tukawa watatu. Mwaka 2018 ilikuwa tuwe wa kwanza, lakini kuna watu walifanya figisu, ule mziki haukuwepo, watu hawakucheza, wakatawanyika mapema. Mwaka 2019 tukaona tukarudisha ule mziki, tukawa wa kwanza kimkoa na wa pili kwa kanda. Kwa hiyo hapo nikafurahi. Kumaliza hiyo likaja zoezi la NIDA. Tumeandikisha pale shuleni siku mbili za bajeti yangu, hela zimekwisha, vijana hawana chakula, inabidi waondoke. Nikamwendea mheshimiwa, tufanyaje? Akasema haina shida, wafanye kazi mpaka watakapomaliza. Akaongeza siku 3 ya kuwalipa na watu wote wakaandikishwa. Hajaishia hapo, kuna miradi anayosimamia nje ya kata yake. Kwenye kata nyingine kuna miradi ya madarasa, miradi ya visima vya maji anasimamia yeye. Huyu ni mchapakazi, hana maneno, hana mbwembwe, ni kazi kazi, mambo yanakwenda na sio hana tamaa, kwa sababu milioni 152 kwa wengine kama alivyosema zingeombwa, lakini zimefanya mambo ya ajabu ambayo kila siku pamoja watu wengine walikuwa wanasema we DC hapana, unamsifia mpinzani. Namwambia hapana, kwenye ukweli tuwe wa kweli, huyu mtu anafanya kazi, mambo yanakwenda. Kwa hiyo nendeni mkajifunze. Na yeye hana maneno mengi, ni hivyo hivyo taratibu. Kwa hiyo nimekaa, baada ya kukaa kufikiri jinsi ya kumtoa, nikaona siwezi, kwa sababu kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba if you can't fight them join them.